Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana. Nilikuwa nimepotea miaka mingi sana. Tumehangaika na watu wa Chadema, chama ambacho kina mwelekeo, chama sijui kitapata dola lini, hawaelewani wao kwa wao. Nimeona napoteza muda wangu mwingi, natumia nguvu nyingi pasipo sababu za msingi. Sasa kwa nini usirudi nyumbani ukae utulie? CCM sidhani kuna chama ambacho kitatoa hiki chama. Chama kimejipanga maeneo yote, idara zote. Sasa unakaa huko, yaani huko jangwani watu wanakula maziwa na asali, eti wewe unasema kwamba huko Chadema. Mbowe haelewani Tundu Lissu, Tundu Lissu sijui yuko wapi. Sasa leo hii hivi una akili timamu kweli? Mimi wana CCM ninao watu wengi sana ambao nitawaleta CCM na vijana wengi sana nitawaleta, kwa sababu nguvu ninayo, nia ninayo na uwezo pia ninao. Kwa hiyo viongozi, mmepata jembe. Hao watu hawatatoboa, hawatoboi idara zozote ile. Yaani sijui wana nini. Kwanza hawana dola, sisi tuna dola. Unatembea kifua mbele, eh? Leo hii unaweza ukaingia kwa mkuu wa wilaya akakusikiliza. Sasa unaenda pale umevaa manguo ya vidole viwili, unaonekana jambazi, unaonekana mwizi. Lakini leo yako ukivaa kofia kama hii na t-shirt yako, unaingia kwa mkuu wa wilaya kifua mbele, unalinga, anakusikiliza shida zako zote. Eh? Leo tunafanya biashara, unafanya biashara kwa wasiwasi, hamna mtu wa kukusaidia. Unaweza kuongea na Mbowe wapi? Eh? Utampata wapi? Kwanza haeleweki, ni kigeugeu, atumfanye hata sielewi. Kwa kweli nashukuru sana kwa kunipokea, asanteni sana.
Jamani, nashukuru sana. Jina langu naitwa Machino Joshua Mashauri, ni mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana mwenyekiti wa CCM mkoa, bila kusahau mwenyekiti wa CCM wilaya kwa mapokezi haya ambayo tumepokelewa sisi wanachama wapya kwa siku ya leo. Tunashukuru sana. Labda niseme tu maneno mawili. Mimi nilikuwa mwanachama wa chama cha Chadema, nimekunja ngumi sana mpaka nasikia mkono unaniuma. Nimekunja ngumi sana mpaka nasikia mkono unaniuma, lakini nimefika hapa katika ofisi hii leo kwa heshima zote, na mkono wangu naona leo umepumzika kukunjwa. Nilikuwa naomba tu wanachama wenzangu mtupatie ushirikiano sisi kama wanachama wapya, na vile vile kama itatokea kuna shughuli yoyote ambayo inahusu chama, tunaomba mtutumie sisi kama vijana, tuko vizuri na tumejipanga. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikiongelee ni kwamba mimi kama mimi nitakuwa mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi. Kama hivi sasa nimepata kadi yangu ya chama, na vile vile nitakuwa mtiifu, na vile vile nitakitumikia chama kwa nguvu zangu zote, na vile vile nitakisemea chama yale mazuri ambayo yanafanyika, kwa sababu uzuri mambo ambayo yanafanyika yote yanaonekana. Shule zinajengwa, zahanati zinajengwa, kila kitu kimefanyika kizuri, barabara zinajengwa. Nitakisema Chama cha Mapinduzi vizuri, na vile vile kama kuna njia moja hapo ambayo tutakuwa labda sisi tunakwenda kinyume, kwa sababu bado ni wanachama wapya, tunaomba ndugu zangu mtuunge mkono, tuendelee kusukuma gurudumu hili la Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana kwa.